Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru kwa dhati wewe ambaye uko pamoja na mimi, na kama ilivyo ada, kazi yetu kuu ni kuhakikisha tunaendelea kuhabarishana habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni. Siku 4 zilizopita, msanii wa record label Alikiba Kings Music Records atambulikai kwa jina la K2GA aliwashangaza wengi kupitia picha ambayo aliposti kwenye mtandao wa Instagram, kisha caption aliyoandika ilikuwa ni caption ambayo iliwaweka watu wengi wasiwasi na wengine wakahisi kwamba mwamba kidesign kama amechoka kuwepo pale Kings, anataka kuondoka. Alichapisha picha akiwa amejishika kichwa, kisha akaandika caption isomayo, "Nina mengi ya kusema ndugu zangu," akaweka na kama alama za mshangao, kisha akaweka na emoji ya kulia. Baada ya K2GA kuandika hivyo, hadi leo hii nimetazama hii posti ina zaidi ya likes 12,900, ni almost 13,000 sasa hivi, lakini vile vile ina comment 544, ambapo ukiipitia comment hizi kwa asilimia kubwa ni wadau wakimuuliza nini ambacho kinaendelea mshikaji wetu, umefanywaje tena Kings, umechoka kuendelea kuwepo hapo au inakuwaje, unataka kuondoka au vipi? Kila mmoja anaandika la kwake kupitia comment kwenye hii posti ya K2GA aliyoposti siku 4 zilizopita. Leo hii K2GA amechapisha chapisho lingine kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni short video clip inayomuonesha jamaa kama yuko mpweke hivi maeneo ya mtoni. Sasa ametumia sound ambayo ametumia kwenye hii posti ni wimbo wa msanii Diamond Platnumz Binadamu, ambapo wimbo huu tunajua Diamond amezungumzia binadamu wabaya na tabia ambazo amekuwa akifanya ili kuwarudisha wengine nyuma, kuwafanyia watu ubaya na mambo mengi kadha wa kadha Diamond Platnumz aliyagusia kwenye wimbo huu. So hii inazidi kuibua mjadala kupitia mtandao huo wa Instagram. Hadi sasa hivi posti ina kama saa moja ina zaidi ya likes 2972 huku ikiwa na comment 156. Napitia comment kadhaa tu katika hizi ambazo naziona kwenye ukurasa wake. Vanilla Music ni msanii wa Kings, yeye amecomment tu hapa, yani ameweka kama alama ya okay. Lakini vile vile Idi Santos ni mdogo wake Diamond Platnumz, huyo hapa alicomment kikubwa dua mzee wangu. Lakini Chaneno alisema kila laheri pure talent, kila laheri bro pure talent. Kuna Chiko huyo hapa ni mdogo wake Alikiba, yeye ameweka emoji za kulia hivi. Kuna mwingine hapa amecomment kumekucha. Kuna huyo hapa anasema unahamia Wasafi. Kuna huyo anasema bwana we, bwana we, tuachie hiyo nyimbo tu tukasikilize. Huyo anasema so comment ni nyingi sana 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 kwenye hii post ya K2GA, na nadhani zitaendelea kumiminika nyingi, lakini tayari umeona kuna point ya mmoja anamuuliza, je, unataka kuondoka Kings Music au inakuwaje? Lakini vile vile mdogo wake Alikiba pameweka emoji kama analia hivi, analia fulani hivi. So I don't know nini ambacho kinaendelea pale Kings. K2GA ana shida gani? Kuna mambo gani ambayo yatatokea hivi karibuni? Mimi sijui, lakini kubwa zaidi unalotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupokea update nyingi zaidi.
Ni wewe pekee unajua wangapi binadamu wabaya, ndugu rafiki, nani ana roho safi, nani.